Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba mshukuruni Mungu katika kila jambo, kwa maana haya ni mapenzi yake Mungu, mapenzi yake katika maisha yenu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Kwa hiyo haijalishi unapitia shida ya aina gani, haijalishi tabu unapitia aina gani, mateso ya aina gani, Biblia inatutaka sisi tumshukuru Mungu katika kila jambo, kwa maana hayo ndio mapenzi yake katika maisha yetu. Kwa hiyo siku ya leo tutamshukuru Mungu, alafu tutasikiliza neno la Mungu. Haleluya.
Watumishi wako umewapa yote waombayo,
Ikiwa umependezwa
uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeona,
Tumeuona mkono wako Baba yetu.
Matendo yako Bwana ni makuu mno,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Haijalishi unapitia shida ya aina gani, Biblia inasema mshukuru Mungu katika kila jambo, kwa maana haya ni mapenzi yake katika maisha yako. Kwa hiyo tuko mahali hapa kumshukuru Mungu na tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hii ya leo tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 na mstari wa Mathayo sura ya 10 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 7. Wakati mnapokwenda hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo wachafu, mmepata bure, toeni bure. Nilikuwa nimekaa nikaanza kufikiria kwa nini hili janga pandemic, coronavirus pandemic katika nchi yangu wanaokufa ni watakatifu tu. Kwa nini hatusikii Waislamu wanakufa? Kwa nini hatusikii mashehe wanakufa? Wapo wanaokufa labda, mimi sina habari, lakini hatuwaoni kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo nikataka kujua kwa undani zaidi. Kwa nini jambo hili linatokea? Kwa nini? Ndipo Mungu aliponipa hili neno, akanikumbusha hili neno. Akasema ya kwamba wakati mnapokwenda hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo wachafu. Mmepata bure, toeni bure. Nikaanza kulitafakari hili neno, hivi lina maana gani? Neno hili litakuwa na maana gani? Mimi nataka kujua kwa nini Wakristo wengi wanakufa. Lakini ni kwa nini? Sasa nikaanza kujiuliza hivi ni kwa nini? Mbona wanaokufa ni wengi katika hili pandemic? Wanaita coronavirus pandemic. Wakristo ndio wengi, waliookoka ndio wengi. Kwa nini? Mbona hatuoni mashehe? Mbona hatuwaoni? Labda wapo wanaokufa lakini hatusikii wakitangazwa. Ndipo hili neno liliponijia kwamba wakati mnapokwenda hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia, pozeni wagonjwa, waponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo wachafu, mmepata bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tatizo ni dogo tu. Tatizo tumeacha maagizo. Mungu alipomtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, wakati Yesu alipokuja duniani, Biblia inatuambia kwamba Mungu alimtambulisha Yesu mara hizi mara mbili mbele za watu. Mara ya kwanza ilikuwa ni kipindi wakati Yesu alipokuwa akibatizwa, sauti ikatoka kutoka mbinguni ikatangaza, ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Mara ya pili tena, siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake watatu wakawa wameenda mlimani. Yesu akabadilika sura, akaonekana yuko na manabii wa zamani, Musa na Eliya. Sauti ikatoka tena mbinguni kule kule ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Hivi mwenzangu, wewe mhubiri mwenzangu, unamsikiliza nani? Yesu anatuambia kwamba wakati mnapokwenda hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Wewe unapokwenda unasemaga nini? Unapokwenda kuhubiri unahubirigi nini?
Yesu anasema wakati unapokwenda hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kuhubiri wakati unapokwenda popote kabisa, madhabahu yoyote, unatakiwa uambie habari za Yesu Kristo, uambie watu watubu dhambi, uambie watu wamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndiyo maana Yesu akasema kwamba mnapokwenda hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno la Mungu vizuri katika kitabu cha Mathayo sura 24, wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanataka kujua dalili za kurudi kwake Yesu Kristo kwa mara ya pili, wakamuuliza Yesu wakasema kwamba je, ni nini dalili za kuja kwako? Tuambie dalili zake ni nini? Yesu akasema ya kwamba angalia mtu asiwadanganye. Watakuja manini? Makristo wengi watakuja, wengi watakaosema mimi ni Kristo, mimi ni Kristo. Kutakuwa na njaa. Njaa zimeshatokea duniani. Kulikuwa na njaa Vietnam, kulikuwa na njaa nini huko manchi ya China huko kulikuwa na njaa, kulikuwa na shida zimeshatokea. Kipindi kile Yesu alipokuwa akiongea maneno haya, kipindi kile Yesu alipokuwa akizungumza maneno haya, alipokuwa akiongea na wanafunzi maneno haya, kumbuka walikuweko ni wanafunzi wa Yesu tu, kikundi kidogo cha watu. Ni miaka mingi ya zamani imeshapita tangu siku zile Yesu alipokuwa akiwaambia haya mambo yote yamekwisha kutokea. Kumeshatokea vita, zimeshatokea hapa duniani ni nyingi. Kulikuwa na vita ya kwanza ya dunia, kulikuwa na vita ya pili ya dunia, kulikuwa na vita ya Russia, kulikuwa na vita ya Vietnam, kulikuwa na vita ya Korea na nchi za hizi ndogo ndogo, nchi zetu Tanzania na wapi wapi, kulikuwa na vita, kila mtu anajua. Kwa hiyo habari ya vita imekwisha kutokea tayari. Wakati wa njaa, nimekuwa nazungumzia habari ya njaa, kipindi cha njaa kimeshapita tayari, watu nchi mbalimbali zimeshakuwa na njaa. Kulikuwa na njaa kubwa iliyotokea wakati ule Ireland, miaka mingi sana, watu 1.5 milioni walikufa. Kuna nchi ya Vietnam kulikuwa na njaa, kulikuwa na njaa katika nchi ya Russia, kulikuwa na njaa katika nchi ya China, miaka mingi iliyopita ikaua watu mamilioni. Kulikuwa na njaa huku nini Sudani, Afrika, kulikuwa na njaa Ethiopia, watu wote tunajua. Lakini kumbuka kipindi Yesu alipokuwa akiongea ilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa kuna wanafunzi wachache. Nadhani hata wanafunzi walikuwa wanawaza haya mambo yatatokea lini. Unaona? Lakini katika kipindi chetu sisi mambo haya yameshatokea, wana wa Mungu. Sasa kuna neno moja tu ambalo Yesu akasema kuhusu matetemeko ya ardhi. Matetemeko ya ardhi hayo tena usiseme, kwa sababu hata sisi wenyewe tumeyashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zile dalili zote Yesu alizozisema kipindi kile zimekwisha kufanya nini? Zimekwisha kutokea tayari. Kuna jambo moja tu ambalo Yesu alisema nini? Aliliongea akasema kwamba ufalme wa Mungu ufalme wa Mungu, yani injili lazima ihubiriwe katika mataifa yote ili iwe ushuhuda katika nini? Katika ulimwengu, ili iwe ushuhuda, na ndipo ule mwisho utakapokuja. Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni pote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Ndio jambo la mwisho ambalo Yesu alikuwa anasubiri ili aweze kurudi. Sasa wewe unapokwenda unahubiri habari za injili zingine zingine, Yesu anakuwa hana furaha kwa sababu unahubiri kitu ambacho Yesu hakukutuma. Yesu akasema kwamba unapokwenda hubirini ukisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo wachafu, mmepata bure, toeni bure. Sasa ukikimbilia kwenda kutoa mapepo, ukikimbilia kwenda kuhubiri wagonjwa, unaacha kuhubiri injili ya ufalme kwanza, tayari umesha miss the point. You have missed the point, you have disobeyed God. Mungu anakasirika kwa sababu anakuta kwamba huhubiri habari za injili ya ufalme, huambii watu habari za Yesu Kristo. Ndio kosa lako kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unarukia kwenda kuponya wagonjwa, unaacha kuhubiri kwanza injili ya ufalme. Unarukia kwenda kutoa mapepo, unaacha injili ya ufalme. Hilo ndio kosa lako kubwa. Na Biblia inatuambia kwamba Yesu akasema katika kitabu cha Luka, nitasoma kwa haraka. Kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata sasa shoka limekwisha kuwekwa tayari kwenye shina la kila mti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Shoka liko tayari, wana wa Mungu. Shoka liko tayari kukata kila mti, na linakata kata kweli kweli.
Haijalishi kanisa lako kubwa kiasi gani, haijalishi kanisa lako ni dogo kiasi gani, haijalishi huduma yako imepanuka kiasi gani, haijalishi una hela kiasi gani, haijalishi cheo ulicho nacho, haijalishi jinsia ulionayo, haijalishi sura yako, shoka limekwisha kuwekwa tayari. Biblia inasema kwenye shina la kila mti usiozaa matunda mazuri, Yesu anakwenda kukata. Ameshachoka na injili zenu zisizoleta maana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwamba nenda, unapokwenda kuhubiri, anza kuhubiri kwa kuambia watu ufalme wa Mungu umekaribia. Waongoze watu sala ya toba kumwamini Yesu na kumpokea Yesu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya watu wote. Wewe unapopoteza muda na kuhubiri injili zako zisizokuwa na za ufalme, shoka liko tayari kuchinja na kukata. Neno la Mungu linasema hata sasa shoka limekwisha kuwekwa tayari. Kila mtu analiona shoka linavyochinja. Bwana Yesu asifiwe. Haujui who is next. Listen to me and listen to me careful. I speak by the Spirit of the Lord. Shoka limekwisha kuwekwa tayari, wana wa Mungu. Biblia inasema katika shina la kila mti usiozaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri, inawezekana unazaa matunda lakini sio matunda mazuri. Nisikilize, neno la Mungu linasema katika Yohana sura ya 15 na mstari wa 16, sio ninyi mlionichagua mimi. Yesu anasema sio nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi ndiye niliyowachagua ninyi, muende nikawaweka, muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba mtakaloomba lolote kwa Baba kwa jina langu atawapa. Matunda gani unayowaza? Wewe unafikiri ni matunda gani? Sio matunda ya kifedha. Yesu anatafuta roho. Every soul counts. Every soul counts. Yesu anajali kila roho. Usipoteze kupoteza muda wako tena. Unamlilia Mungu nisamee, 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 Mungu nisamee. Akusamee nini? Mungu anataka uzae matunda, ndio kosa lako. Matunda mazuri, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuchagua akakuweka ili ukazae matunda, matunda yako yapate kukaa, ili ukimuomba Baba lolote lile apate kukupa. Mwana wa Mungu hupati kwa sababu huzai matunda mazuri. Ndio maana mnapitia kwenye njia za nini, kuwadanganya watu, lete sijui nini tutakufanyia hiki, Mungu atakufanyia hiki, Mungu ni lete hela hii, Mungu atakufanyia nini. Huo wote ni uongo. Yesu anasema shoka liko tayari, linakwenda kufyeka. Juzi nilisema katika Facebook yangu, nikawaandikia watu, nikawaambia kwamba Amos sura ya 4 mstari wa 12 unasema jiandaeni kukutana na Mungu wenu. Jiandae mwana wa Mungu kukutana na Mungu, kwa maana shoka limeshawekwa tayari. Unaposema nisamee, nisamee, Mungu nisamee, Mungu nisamee, Mungu anategemea usamehewe, lakini uache. Yohana akasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na kitabu cha Luka sura ya 3 na mstari wa ngapi? Wa 7. Luka sura ya 3 na mstari wa 7. Enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya muikimbie ghadhabu ijayo? Zaeni matunda yafananayo na toba yenu. Zaa matunda yanayotokana na hiyo toba. Badilika. Badilisha injili unaofundisha. Hiyo injili ya kusema sijui utabarikiwa, injili ya kusema utapata pesa, sijui injili sijui utapata watoto, sijui injili nini. Hayo yote ni matokeo. Yesu anafanya yeye mwenyewe kwa wakati wake na saa yake. Unapomwamini Yesu Kristo na kufuata njia za Yesu Kristo, Yesu amesema ombeni lolote kwa jina langu, hilo nitawapa. Bwana Yesu asifiwe. Shoka liko tayari. Shoka limewekwa kabisa tayari kukata kila mti usiozaa matunda mazuri. Unaweza kawa una matunda kanisani, watu wengi wamejaa kanisani, kama uwahubiria habari za Yesu Kristo na habari za wokovu, mwana wa Mungu unakwenda na maji. Prepare to meet your God. Amos chapter 4 verse 12. Jiandae kukutana na Mungu wako. Jiandae. Huna ujanja this time, shoka limeshawekwa. Jiandae. Mungu anataka ubadilike, uzae matunda yanayotokana na toba yako.
Matunda yanayotokana na toba yako. Sio Mungu nisamee, Mungu nisamee wakati unarudia kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunaomba uturehemu. Imeandikwa neno lako linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako watajinyenyekeza na kuacha dhambi zao, utaiponya nchi. Baba, tunajinyenyekeza, tusamee. Tusamee Mungu. Turehemu Mungu. Tusamee, tusamee, ututakase, utusafishe, utuoshe kwa damu ya Yesu. Tumeahidi kubadilika. Baba, tunabadilika. Tunabadilisha injili kwa ajili ya heshima na utukufu wako katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu, ni dakika za mwisho. Yesu akasema injili ya ufalme itakapohubiriwa katika dunia nzima, katika mataifa yote, ndipo atakapokuja. Usifikiri anategemea kina Petro, kina Petro waliokuwa zamani, kina Mathayo ndio waje wahubiri. Anakutumaini wewe na mimi ndio tuhubiri hii injili. Hubiri injili ya Yesu Kristo siku ya leo. Waambie Yesu anaokoa. Waambie Yesu anaponya. Waambie Yesu kwa maana jinsi, waambie watu kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo nayo ni vigumu kuambia watu. Hiyo nayo ni vigumu kuambia watu. Wakaribishe watu kwa Yesu Kristo. Wakaribishe watu kwa Yesu Kristo. Watu wamwamini Yesu Kristo, wampokee Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba amwaminie Yesu hahukumiwi. Waambie watu. Biblia inasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16, amwaminie Yesu hahukumiwi. Asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa kwa sababu amelikataa jina la mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Nitasoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe auhukumu ulimwengu, bali kwa yeye ulimwengu upate kuokolewa. Mtu yoyote anayemwamini hahukumiwi. Mtu yoyote anayemwamini hahukumiwi, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakumwamini mwana pekee wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, ikiwa hujui mahali pa kwanza kuhubiri habari za Yesu, anzia hapa. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, 18. Simamia hapo hapo. Yesu anataka watu wamwamini Yesu. Hakuna dhambi, dhambi zetu zote zilishasamehewa. Yesu alifuta dhambi zetu zote za zamani, za sasa na zijazo, alishazinunua. Biblia inasema kwamba alitununua kwa damu yake. Hawezi rudi tena msalabani eti akatunini. Lakini dhambi kubwa ambayo watu watakao kuja kuhukumiwa nayo ni ya kutokumwamini Yesu Kristo, kuto kumpokea Yesu Kristo. Mungu akubariki unapokwenda kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru tena. Asante kwa kuwa watu wako wamelisikia neno lako. Wasaidie kule waliko kwa jina lako takatifu. Amen.
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee chini, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Tutasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Msalabani ulitufia, ulitupenda,
dhambi zetu kabeba,
baraka zako tuliziomba, kweli tumeona,
hakika unabariki.
Oh, hata vipaji wewe hutoa, umetuwezesha,
tunaimba na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi
hata mwisho wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina
Akubariki, Mungu akubariki. Asante sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Barikiwe na Bwana.